Walimu wa shule ya wasichana ya Manyara, wanafunzi wenzangu na wanangu wazuri na wapenda kweli kweli. Habari ya mambo vipi? Habari ya asubuhi. Leo nimeamka kopa lenu limejaa hapa. Yaani ninafanya tu hivi. Nimefurahi sana kuwaona sana. Nilikuwa naitamani hii siku ifike kweli kweli. Mimi ndio mtu wa kwanza kushona sare kabla sare haijakuwa sare. Na hii sare isingevaliwa hapa vita vingekuwa vikubwa sana. Maana nilikiona hichi kitambaa nikachukua nikaenda nikashona sketi, nikamwambia Rasi, shule ikiisha hii ndio sare ya shule. Hii ni shule maalum ya wasichana. Kwa shule maalum lazima iwe na vitu maalum maalum, si ndio? Lakini shule maalum lazima iwe na watu maalum maalum kama nyie vile. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona, kumbe mmevaa mmependeza sana. Na mimi nilikuwa najiangalia leo kwenye kioo nikajua nimependeza. Hapa nina imani wapiga picha watanipiga picha nzuri niweke kwenye status ili na mimi watu waone leo nimeenda shule asubuhi. Nimefurahi sana kuwaona, lakini naomba wote kwa pamoja tulioko hapa tuishukuru sana serikali na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa kutupatia fedha nyingi. Hapa pameingia fedha zaidi ya bilioni 3 na fedha bado zinaendelea kuja kwa ajili ya kumalizia miundombinu iliyobakia hapa. Lakini kingine kikubwa cha pili, tuendelee kushukuru viongozi na waasisi wa nchi hii kwa kuendelea kuifanya Tanzania iwe moja. Nyinyi mliopo hapa wote mmetoka maeneo tofauti. Nani yuko hapa katoka Tabora? Nyosha mkono juu. Dar es Salaam, Shinyanga. Dar es Salaam wangapi? Nyosha mkono. Shinyanga, Tabora, Bukoba, Simiyu, Tanga, Morogoro. Mmeona? Nchi nzima tuko hapa. Na hii ndiyo nchi ambayo waasisi wetu na viongozi wanaenda kutuongoza wanatamani kuiona. Kwa hiyo hapa kwanza tuta blend pamoja kama taifa, kama Watanzania. Tutajuana, lakini pia tutasoma, tutapata elimu. Na hili pia ningependa niendelee kulisisitiza kwa wananchi wa mkoa wa Manyara, kwa sababu tunakwenda kujenga sasa hivi shule ya wavulana ya mkoa wa Manyara. Na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatupatia bilioni 4.1. Imeingia iko kwenye akaunti na ujenzi umeanza kwa shule ya wavulana ambao tunategemea sasa nao wakija hapa sasa kwenye maeneo tofauti. Mtakuja hapa mtasoma, lakini pia mtaiona Manyara. Wangapi walikuwa wanawaza kuiona Manyara siku moja? Lakini leo tumeiona Manyara. Kati yetu hapa wangapi ambao hatukuwahi kuwaza kwamba tutakwenda kwenye sehemu mbali zaidi? Manyara ni sehemu nzuri, si mmepaona? Hali ya hewa nzuri, kuna kabaridi fulani hivi katamtamu. Asubuhi kana kukataza kuamka, lakini lazima uamke maana utapigwa bakora ukichelewa. Lakini nina imani mmekuja kwa ajili ya kusoma, ninaomba msome. Sisi mkoa wetu ni mkoa unaoongoza kwenye taaluma. Matokeo ya kidato cha 4 cha mwaka huu, no, cha sita, hatuna division 4 wala 0. Tumezifuta. Tumebakiza division 3 chache ambazo mwaka huu tunataka tuzifute. Na huko tunakoelekea huko mwaka huu mmoja mpaka mwaka ujao, mkoa huu utakuwa na shughuli moja tu ya kutoa division 1 tu kwenye nchi hii. Kwa sababu miundombinu ya elimu mizuri ipo, tuna walimu wazuri, tuna imani wanafunzi pia ni wazuri na wanapenda kusoma. Hakuna sababu ya kutokufaulu. Kuna sababu ya kutokufaulu? Kwa hiyo hapa tutasoma, lakini pia tutaenjoy maisha. Tutasoma, tutafanyaje? Kwa mfano kama mimi hivi ninavyopenda vibe, kila mwezi nitakuwa nakuja hapa. Na kwa kuwa nimewaona sasa nitakuwa nimepata sehemu ya kwenda kucheza. Nakuja hapa na spika yangu moja, tunaiweka hapa, tunacheza. Tunafanyaje? Tunacheza. Kwa hiyo nitakuwa nakuja hapa, msihofu.
Lakini nataka msome na muwe na nidhamu nzuri ili walimu wapate nguvu na moyo wa kuendelea kutufundisha. Ili tuweze kusoma vizuri pia hatuhitaji vitu vingi sana na hatuhitaji stress. Kwa hiyo tutakuwa tunakuja hapa kuhakikisha kwamba hamna stress nyinyi, hamna matatizo madogo madogo. Kazi yenu ni kusoma tu, mengine hayawahusu. Kusoma na kufaulu. Sasa nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kuwakaribisha rasmi kwenye mkoa wa Manyara. Ndicho kilichonileta. Nimekuja niwakaribishe rasmi kwenye mkoa wa Manyara. Mimi ndiye mkuu wenu wa mkoa kwa sasa hivi. Na bahati nzuri sana nimeiona hii shule tangu tulikuwa tunaanza kuijenga, tangu ikiwa pori kama vile. Sehemu ikiwa pori kama vile. Kija hapa na Mheshimiwa DC ananiambia mkuu, hapa ndio tutajenga shule hapa pamoja na mama hapa. Kwa hiyo nimepaona pakiwa panaanza mpaka sasa hivi, kwangu mimi nasikia fahari. Lakini nasikia fahari zaidi kuona tumemaliza na watoto mpo hapa. Tunawakaribisha sana. Mkoa wa Manyara ni mkoa mzuri, ni mkoa tulivu. Tumejipanga kuwapatia elimu kama maelekezo ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alivyoyatoa kwetu. Kwa hiyo tunawaomba mkae mtulie na msome. Na hatutosita kumchukulia hatua zozote za kinidhamu yoyote atakayetaka kutumia fursa hii nzuri kwenye kuharibu. Sisi tunataka mtumie fursa hii nzuri na nyinyi pia kwenye kufanya nini? Kwenye kusoma. Fursa nzuri iliyopo hapa ni mazingira mazuri na mazingira wezeshi kwenye elimu yenu. Sasa sikutegemea pia kukutana na risala. Cha kwanza, lakini pia sikutegemea kukutana na changamoto ambazo zipo kwenye risala hii. Sasa maelekezo yangu mimi ni haya. Nilikuwa naangalia hapa changamoto. Mkurugenzi bahati nzuri yupo hapa. Mkurugenzi, cha kwanza ambacho nataka nikione mpaka tarehe 30 ya mwezi huu ni umaliziaji wa miundombinu iliyopo, kwa sababu fedha zipo. Haswa bwalo lile limalizike, kwa sababu kila nikipita kule naangalia sioni kama linaendelea, na tumepokea fedha muda mrefu.
Linaendelea.
Ehe, liendelea. Malizeni pale na muwezeke tarehe 30 pale pameanza kutumika. Na mimi nitakuja hapa tarehe 30 tutakula chakula pamoja pale bwalo likiwa limeshamalizika. Kwa hiyo tarehe 30 mkurugenzi, mimi na watoto wangu hawa na waandishi wa habari hawa, ndugu waandishi wa habari, ninawakaribisha tuje tule chakula pamoja hapa na watoto tarehe 30. Nimekubali. Kwa hiyo kama tarehe 30 tuko hapa, tunakuja kula chakula hapa na watoto. Hilo moja tutakuwa limeshamalizika. Lakini pia nimeona tuna changamoto, mwalimu mkuu, nimeona tuna changamoto ya umeme wa uhakika wa TANESCO. Nilikuwa namuuliza hapa mkurugenzi kwa sababu kwenye michoro ya hapa tunatakiwa tuwe tuna generator na nyumba ya kuweka chombo cha umeme. Ananiambia ndio kinamalizika. Kimalizike haraka.
Ndio kinaanza kujengwa.
Jengeni haraka kimalizike na generator liwekwe. Watoto wa kike wakae kwenye giza. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Tuweke pale. Lakini pia nadhani kuna haja ya kukaa rasi tuzungumze tuone kama generator, kwa sababu generator pia linatumia mafuta. Je, shule itakuwa ina uwezo wa kuweka mafuta kila wakati? Au itakuwa generator tu limekaa pale, lidude likubwa limekaa pale haliwezi kuweka mafuta? Tutakaa bosi tujaribu kujadili tuone mbadala mwingine. Kama tutaweka generator kitu kipata wadau wale watatu wa kutuwekea hata sola ikawa imekaa pia standby. Walau inaweza kusaidia kupatisha mwanga wakati tumekwama na fedha ya mafuta huko mbeleni tunakokwenda. Na mengine haya nadhani ni ya ndugu Rasi. Habari ya usafiri hiyo ni ya ndugu Rasi, na bahati nzuri katibu tawala wetu ni mama. Kwa hiyo ana mambo ya mama mama, sio unajua tena. Hapa keshasikia kwamba watoto wake hawana gari.